Mwenyekiti wa kanda ya Pwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Boniface Jacob, alituma ujumbe mzito kwenda kwa mwenyekiti wa chama hicho kwa maana ya Tundu Antipas Lissu, ambaye bado yupo gerezani akisubiri kusikilizwa kwa kesi yake ya uhaini ambayo itaendelea kusikilizwa mapema Februari mwaka huu 2025, tarehe 9 itaendelea kusikilizwa mpaka mwezi Machi. Sasa aliweka hii hapa picha akiwa na Tundu Antipas Lissu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mzito kwenda pale magereza kwa maana ya Ukonga ambako Tundu Antipas Lissu amehifadhiwa huko. So Boniface aliandika, "Happy birthday championi. 1, magereza hajawahi kuwa mateso kwa mwenye haki au waliofungwa bila hatia. 2, ubaridi wa sakafu na magodoro ya futi 3 na futi 6, futi 3 kwa 6 gerezani hayajawahi kumnyima mwenye haki usingizi. 3, maji ya kikopo ya kuoga kwa mwenye haki gerezani yanastarehesha kuliko swimming pool za makatili au wazurumati. 4, siku 300 za gerezani kwa mwenye haki na walionewa ni sawa na siku 3 za kuishi uraiani. 5, kimwili upo peke yako, lakini kiroho upo na mamilioni ya Watanzania wanakupenda. Huwezi kukikomoa chuma kwa kukipitisha kwenye moto mkali. We shall meet again chairman." Ameandika hivyo Boniface Jacob, ikiwa ni ujumbe mzito kwelikweli, ambapo ameupeleka kwa Tundu Antipas Lissu katika kuta zile za gereza la Ukonga, ambapo amemsisitiza kwamba magereza hayajawahi kuwa mateso kwa mwenye haki au waliofungwa bila hatia. Lakini akaenda mbali zaidi kwa kuacha ujumbe mzito hapa kwamba huwezi kukikomoa chuma kwa kukipitisha katika moto mkali. Kamaliza kwa kusema we shall meet again chairman, tutakutana tena Mr. Chairman, kwa maana ya Tundu Antipas Lissu. Melea vizuri, comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema respect kwa Tundu Lissu. Huyu anasema happy birthday Mheshimiwa Lissu, kiongozi mwadilifu. Anasema huwezi kukikomoa chuma kwa kukipitisha kwenye moto mkali. Happy birthday chuma. Anasema free Lissu, free Lissu, happy birthday Lissu. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mmoja ameandika kwa upande wake, lakini huo ndio ujumbe ambao umekwenda kwa Tundu Antipas Lissu ukitoka kwa aliyekuwa meya wa Ubungo kwa maana ya Boniface Jacob, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema kanda ya Pwani.